Aha. Ndugu watazamaji, karibuni kwenye Mifa TV. Kama we ni mgeni hapa basi unaweza kusubscribe, ukalike na kushare pia na kucomment kwa kile kitu ambacho umekifuatilia hapa kwenye channel hii. Na kama unavyotuona hapa nina binti yenu hapa, atakwenda kutuambia mawili matatu nini ambayo ametuandalia siku ya leo. Mtangazaji wako ni William Ebi Sampei Latan aka Money Magnet, ni Baba Sita. Yeah. Habari yako?
Nzuri.
Uko fresh kabisa?
Yeah, thanks.
Umepoa, umependeza. Kwa majina unaitwa nani?
Angel.
Angel.
Yeah.
Hivi ndo jina lako, una jina lingine au? Kwa maana watu wengi utakuta mwanamke ana jina kama vile sijui nani, afu akawa na jina zile za ndani kabisa.
Oh, okay. My first name is Asante, but a lot of people know me. I'm Angel.
Okay. Ni Kiswahili cha mchongo mchongo ndo unaweza au unakiweza kabisa, kwa maana ni kama vile Kiingereza ndo kinapanda.
I don't even know. I don't know, like, kama ni Swahili ya I don't know, but I'm just speaking any Swahili, like, imeingia kwenye akili.
Okay, umetokea nchi gani?
Uganda.
Uganda.
Yeah.
Unaishi sehemu gani hapa hapa Sweden ili watu wapate kujua?
Naishi Stockholm, Hägersten.
Okay. So favorite color yako ni color gani?
Blue. I love blue so much.
Why blue?
Because it's my favorite color. Yeah.
Kwa nini isiwe red, eza pink kama wanawake wengine?
Nah, I love blue. Yeah.
Unajua inavyosemekana na wengi wanavyozoea, wanaume ndo wanakuwa wanavaa sana blue na wanawake favorite color inakuwa ni pink, sijui vitu kama hivyo.
It's not everybody. Yeah.
Okay. Vizuri pia kujua hiyo. So unaishije nyumbani? Unaishi na familia aidha?
Yeah, I'm living with my family. Yeah.
Okay. Kuna habari ambayo nilipewa jana, sijui kuwa ni kweli, kwa birthday yako ni kesho, sio?
Exactly. Tomorrow is my birthday.
Unaweza kuambia birthday ni tarehe ngapi na umepanga kufanya kitu gani?
I think in my birthday, I want to be happy and enjoy.
Okay.
Yeah.
Kutakuwa na utafanya kitu kama sherehe aidha itakuwa tu ni kawaida, kukata keki vitu kama hivyo.
Nah, it's gonna be just normal. Itakuwa kawaida, yeah.
Umepanga kwenda out
Yeah.
mwenyewe au familia, marafiki, vitu kama hivyo?
Sister and my brother. Yeah.
Uso.
Mason, Wahala.
So kwa hiyo wahala ndo brother yako, sio?
Yeah.
Okay. Unajua watu wengi kwenye birthday zao wanakuwa wanaandaa zile nguo ambazo ni special, kwa maana birthday ni mara moja tu kwa mwaka, unajua. So vipi wewe nguo, kuna nguo special ambayo ushaandaa tayari au
I think, yeah.
expensive sana?
Yes.
Kama ile bei gani hivi kwa fasta fasta ukiangalia?
No, I'm not gonna say how much I buy the clothes. No, I don't want to say that.
Kwa nini hutaki kuwaweka wazi watazamaji na wenyewe wapate kujua pia?
It's not everything I can, siwezi weka watu wote wajue. Yeah, nah.
Naamini kesho utapoa, au sio?
Yeah.
Kama ulivyopoa leo.
Yes.
Peace kweli.
Mm-hmm.
Hivi una miaka mingapi?
I can't say my age. No. Nah, I'm not gonna say everybody my age.
Kwa nini?
No, I can't. Like, I don't want, like, nikitaka kuweka my age, naweza like kusema no. I don't want to put my age outside, like, watu wajue, waseme, oh, okay, this guy is like this. Nah.
Kwa hiyo hautaki watu wajue zaidi yani kuhusiana na wewe au?
No, sitaki watu wanijui sana. Nikuwe tu just normal girl.
Okay, so wapi waga unaenda kutengeneza nywele zako?
Home sometimes na call my friends. Yeah.
Ndio wanakuja na kutengeneza au?
Yes.
Unakuwa unalipia au ni kitu tu wanafanya kama best yao?
Yeah, nalipia.
Kweli?
Mm-hmm.
Hivi una marafiki wangapi?
Yeah.
Yaani wale nikisema marafiki inamaanisha yani wale mabesti kabisa.
Anyway, This is good question. I don't have friends. I don't have best friend. No, let me make this clear. I don't have best friend.
Aha.
Yeah. But I have friend outside, but I don't have best friend.
Kwa hiyo hauna best friend, unamaanisha kitu gani?
No.
Yaani
It's me. I don't trust best friend, so I don't have best friend.
kwa hiyo una wale tu marafiki ambao mnazoeana lakini hauna best friend kabisa.
Yeah. Niko nao tu nimewazoea, lakini I don't have best friend.
Kwa hiyo we ni mtu wa kukaa sana home, uendagi out sana au?
Yeah.
Kweli? Okay, unaweza kupika?
Yeah.
Ni aina gani ya chakula ambacho unaweza kupika zaidi? Yaani kile ambacho unaweza sana.
Napika matoke and fufu. Yeah.
Unajua kuna aina tofauti tofauti ya fufu. Kuna kama zile za Nigeria, kuna kama zile ugali kama ule ule wa Tanzania, sijui East Africa, sijui vitu kama ni ugali gani ambao unaweza kupika?
Ah, okay. Ugali ya muhogo and mahindi something. Yeah.
Okay. Nikikuangalia ni kama vile unafanana msanii fulani wa Afrika. Hebu unaweza kuhisia ni msanii gani?
Oh my God, I don't know.
Hakuna watu wamewahi kuambia kuwa unafanana superstar fulani wa Afrika?
Not really.
Tena ni wa South Africa.
I don't know. I think maybe at school people said like I'm looking like Tyler or something. Yeah, but I'm not sure.
So tunaweza kuita kama vile Tyler wa Sweden au?
Maybe.
Wow. Oya, tushapata Tyler na unavyomwangalia kweli, yani sio tu sura mpaka mwili, yani kama vile wanaendana, alafu ukimwangalia yeye mwenyewe ni pisi kweli, pisi ya maana. Hivi ni kitu gani unatumia kuwa yani kuonekana smart kama hivyo
It's just normal.
bila make?
Dressing good, not don't put any makeup. Yeah.
Kweli hauwekagi makeup?
No, my natural face. As you can see.
Eh bana, hakuna makeup, yani anavyoonekana kabisa ndo hivyo hivyo. Sijui aliosha uso kwanza kabla ya kuja kufanya interview, ila kama mnavyomuona hajadanganya, hajaweka makeup za nini, yani kawaka kweli kweli. Hivi hapa Sweden msanii wako ambaye unampenda sana ni nani, au ambaye uwaga unamsikiza sana ni nani?
Nobody.
What do you mean?
I mean, yeah, in Sweden, there's not artists here.
Oh, yani sijakuelewa, hakuna wasanii kabisa hapa Sweden.
Yeah, exactly. Hakuna wasanii. Okay, let me say kwenye wazungu iko, lakini si black people. Yeah.
Ukisema hivyo unamaanisha wale ambao wanaimba afro, asa wale ambao wale ma local artist, yani wale ambao tutoka nao kule kwetu au?
No, I wanna music.
Okay. Kwa hiyo bana, kama mnavyomsikia anadai kuwa Sweden hakuna wasanii wale ambao tumetoka nao manyumbani huko. Kwa hiyo anawajua ni wale ambao wamekutaniwa hapa, wazawa hapa, wale ambao wanafanya kazi za hapa hapa. Hivi mwigizaji wako, yani kuna wale makrashi, yani utakuta mdada anasema ah, mimi nampendaga mtu fulani. Vipi kwako wewe?
I think
Kwenye mwigizaji hapo? Au labda jina itakuwa nachanganya.
No.
Ni mwigizaji gani?
Kwa msanii ama
Aidha twende kwa msanii duniani kote, msanii wako ambaye yani ule ambao unamkubali kabisa.
oh, Jirai.
Nani?
Jirai anaishi hapa Sweden. Yeah.
Wow. Oh, mi sijawahi kumsikia na nahisi hii ni mara yangu ya kwanza. Aha, vipi kwa mchezaji yule ambaye yani unakuta wadada wengi anakufa sana kwa Ronaldo, Messi, Neymar, kitu kama hicho. Vipi kwako?
Oh my goodness. I think Lamine Yamal, that's my favorite.
Nani?
Lamine Yamal.
Wow. Ah, mbona ule dogo ni mgeni sana kwenye game. Yaani kila mtu comment hapo chini kama ni mpira wote tunaanza kuupiga ili na sisi tupate mapisi, au sio? Vizuri kwa kuwa hapa na wewe unaweza kuambia chochote ambao wanatufuatilia sasa hivi kwenye Mifa TV.
Okay, you guys have to share and like video and yeah, subscribe.
Na yeah.
Yeah.
Unaweza kuwahaga pia.
Bye guys.
Una chochote cha kuambia kuhusu birthday yako?
Okay, like tomorrow is my birthday, so don't forget to read there. Happy birthday, girl, Angel.
Period.
Okay, so inatakiwa mumuishi birthday ya sister yetu hapa ambaye anaitwa Angel. Na vizuri sana kwa kutufuatilia. Unaweza kutoa maoni yako hapo chini. Mtangazaji wako ni William Ebi Sampewi Latan aka Mane Magnet I Baba Sita ya kipenzi cha watu wote. Hii ni Mifa TV, hii ndiyo dawa. Asante sana.